Jiachie na Jiti, tairi mpya mjini. Matairi ya Jiti ni imara, salama na yanadumu muda mrefu. Jiti ina matairi sahihi kwa mahitaji yako.
Mchezo wenu wa mwisho wa makundi wa Kombe la Mapinduzi dhidi ya APR umemalizia kwa sare ya 0-0. Of course imefuzu robo finali, mlikuwa mnacheza mchezo wa kamisha ratiba. Kikosi chenu unakionaje bwana?
Yeah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa aina ya matokeo ambayo tumeyapata. Kimsingi ni kwamba tumetimiza malengo. Kwenye mpira wa kisasa ni kutimiza malengo. Malengo yetu ilikuwa tusifungwe mchezo hata moja katika michuano hii ya Kombe la Mapinduzi, na ndio maana tukatangaza tunataka ubingwa. Lakini la pili, tulihitaji kuongoza kundi letu. Simba tunapocheza mashindano yoyote ambayo yanahusisha makundi kwa timu za Tanzania pamoja na Afrika Mashariki na Kati, Simba anapaswa kuongoza hilo kundi. Itakuwa ni noma na aibu timu kutoka Tanzania hizi kundi lake, alafu Simba anakwenda kushika nafasi ya pili. Kitu kama hicho hatukubali kitokee hata kidogo. Kwa hiyo tulisema wazi ya kwamba malengo yetu ni kwenda robo finali, lakini kwenda robo finali kwa kuongoza kundi, na hilo limefanikiwa. Mchezo leo tulitamani kushinda ili tuwe tumekwenda robo finali ikiwa timu pekee ambayo imeshinda michezo yote mitatu ya hatua ya makundi. Lakini APR na wenyewe walikuja bora hii leo tayari, ule uoga uoga wa mashindano umewaisha na umeona wamecheza vizuri hii leo na hatimaye wameweza kuambulia sare. Hatuna cha kujilaumu zaidi ya kwamba tunajipongeza kwa sababu tumetimiza malengo. Tumetimiza malengo ya kwanza kwenda robo finali, lakini ya pili kwenda robo finali tukiwa vinara wa kundi letu. Tunawapongeza wachezaji wetu, kazi wameifanya. Hatua ya kwanza imemalizika, sasa focus kubwa ni hatua ya pili kwa maana ya robo finali. Umeulizia kuhusu kikosi chetu ama wachezaji wetu. Ni dhahiri shahiri ya kwamba tumekuja huku Zanzibar na wachezaji bora watupu. Ukitazama mechi ya kwanza dhidi ya JKU tumetoa mchezaji bora Shema Lon. Mechi ya pili tumetoa mchezaji bora Fabrice Ngoma. Mechi ya tatu tumetoa mchezaji bora ambaye ni Abel Hussein. Nini tafsiri yake? Ni kwamba kikosi cha Simba kimeundwa na wachezaji bora tupu. Hata kama tuzo ya wachezaji bora ingekuwa inatolewa kwa wachezaji watano watano kila mechi, bado wachezaji hao watano wote wangetoka Simba Sports Club, kwa sababu kila mwana Simba ambaye amepanda boti kuja huku, kwa maana wachezaji, huyo ni mchezaji bora. Na sisi tutaendelea kuchukua tuzo ya mchezaji bora mpaka mwisho wa mashindano, kwa maana ya siku ya fainali insha Allah. Twende Lama.
Ahmed, tumeona kuna mchezaji Virasta kama Kibu Dennis fulani hivi, jezi namba 24, Michael Chilambo kutokea Chicken Inn. Mmemsajili, mna wasiwasi naye au ni nini? Kwa sababu mpaka sasa hajatangazwa wala hatujapewa taarifa yoyote kuhusiana naye.
Michael Charamba, mmeshtuka baada ya kumuona? Ameshtuka eh?
Tumeshtuka kuona hajatambulishwa. Tumemwona mazoezini jana, leo
Naionaje lakini ni mashine ya kazi au?
Hapana bana.
Wasemaji wamegoma huko nyuma.
Amekataa.
Mashabiki wamegoma bwana. Mashabiki wamegoma, wanasema hamna kazi.
mashabiki wamekataa.
Hamna kazi.
Taarifa rasmi kuhusiana na bwana Michael Charamba tutawajulisha. Bado hajasajiliwa na Simba Sports Club, lakini tutawaambia status yake ni ipi unyamani, lakini bado hajasajiliwa.
Na jezi ambayo amevaa ni jezi ambayo anatumia Aubin Kramo. Vipi Kramo atatarajia kumuona jezi nyingine ama ni vipi?
Aubin Kramo alivyorejea tu kutoka kwenye majeraha ameomba abadilishiwe jezi. Yes, anataka jezi nyingine. Kwa hiyo automatic ile ikawa iko wazi kutoka sema bwana Charamba, hebu kamata hii namba 24.
Tutamuona kwenye mchezo ujao ya Mapinduzi.
Maamuzi zaidi kuhusiana na Charamba anayo mwalimu Benchikha, kwa maana ya benchi la ufundi. Jukumu letu ilikuwa ni kumfacilitate, kumleta hapa Zanzibar na kumpa nafasi, na mwalimu ndiyo mwenye final say. Atasemaje? Amemuona kwa dakika 45, yeye ndiye ambaye atasema nini kifanyike juu ya Michael Charamba.
Kama mwana Simba wa kawaida, amekuvutia hata kidogo?
Mimi ni kiongozi Rama, mimi ni kiongozi.
Na siwezi kutoa maoni yangu hapa, na maana nasema ya kwamba sisi kazi yetu kama viongozi ilikuwa ni kumwezesha Bwana Michael kufika hapa na kumkabidhi Mwalimu Benchikha, na Mwalimu Benchikha naye ametimiza wajibu wake kumpa nafasi. Kwa hiyo hatua iliyobaki sasa ni mwalimu kutoa maamuzi nini kifanyike. Bana, hebu mlete huyo mtoto mnyama huyo. Tuendelee mahojiano. Mlete.
Ahmed, umesema mtaendelea kutoa mchezaji bora.
Simama. Tuendelee mahojiano.
Mtoto
Wako wengi
Wako wengi, familia ya wanyama.
jamani. Basi mwambie mtoto atulie hapa.
Uje mwache, huwezi kumtuliza mtoto wa Simba.
Sasa tunanilia hapa. Msemaji, umesema kwamba mtaendelea kutoa mchezaji bora mpaka mwisho wa mashindano, kwamba ni fainali. Unaiona Simba fainali ya Mapinduzi Cup kwa sababu mashindano kama msimu huu yamekuwa na ugumu kiasi fulani?
Mapinduzi.
Mashindano magumu ndio sisi Simba Sports Club tunayapenda, kwa sababu tunapata ile testi halisi. Na tangu mwanzo Simba tumekuwa tukishukuru aina ya kundi ambalo tumepangwa nalo. Ni kundi ambalo linatupa ladha halisi ya kimashindano. Simba tunaiona fainali bila kificho, kwa sababu kadri shindano linavyozidi kuwa gumu ndivyo Simba tunazidi na sisi kuimarisha kikosi chetu. Mechi yetu ijayo dhidi ya Jamhuri, hatua ya robo fainali, ni mechi ngumu, lazima tukiri hivyo, lakini mnyama anakwenda nusu fainali tena kwa haraka na kwa wepesi zaidi.
Msemaji, tuambie kuhusiana na upinzani ambao wamewapa APR siku ya leo.
APR wametupa upinzani mgumu, walikuwa very compact hasa kwenye kujilinda, na ukitazama APR mechi za mwanzo ungeweza kusema ni kibonde fulani hivi, hasa baada ya kufungwa na Singida, lakini nadhani ilikuwa ni ugeni wa mashindano na vitu kama hivyo, lakini baada ya kufungwa na Singida wakaona APR wamebadilika sana, na mechi ya leo APR wamecheza kikubwa sana, kwa sababu APR na wenyewe walikuwa wanatafuta kufuzu tu kwenda robo finali, kwa maana walikuwa wanatafuta alama moja tu ya kwenda robo finali. Kwa hiyo wakacheza kwa nidhamu ya hali ya juu sana, wakawa wanapiga counter, wanafika kwa Abel Hussein, ubora wa Abel ukaweza kuiokoa Simba. Kusema kweli wameonesha, na hii ni credit kwa kamati ya Mapinduzi kuweza kualika timu ngumu ni tena kuweza kualika timu ngumu mithili ya APR. Imetupa challenge nzuri na tunawatakia kila laheri katika mechi yao inayofuata.
Tuambie pia kuhusiana na kiwango cha Hussein Abel ambaye siku hii ya leo pia ametoka nyota mchezo.
Abel Hussein anadaka mechi yake ya kwanza tangu ametua Unyamani, na amecheza kwa kiwango cha hali ya juu sana kiasi cha kuweza kuwashawishi waandaaji, jopo la wataalamu, jopo la makocha kuona kwamba huyu anastahili kuwa nyota wa mchezo.